Wale tunashindana na wao wanajaribu kutuambia ati kazi yao ya kwanza watatumia bilioni 40 ati kubadilisha katiba ndio vyeo ipatikane ya kina Kalonzo na wengine. Mimi nawauliza Nairobi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Sawa sawa. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ajenda yetu kama Kenya Kwanza, na mnaona tumesimama hapa na Wakenya kutoka pembe zote, tumesema hatuwezi kuuziwa ukabila, hatuwezi kuuziwa uoga, hatuwezi kuuziwa ukora. Utapeli utaisha Kenya ya siasa. Tunakubaliana Nairobi? Tunakubaliana Nairobi? Nimesikia ati wale tunashindana na wao ati wanatuambia shida yetu ni ile ya 1963, ati ujinga, ati njaa, ati mambo ya matibabu, mambo ya magonjwa. Mimi nataka niwatangazie Wakenya, ndugu zangu wa Kenya, mimi nawatangazia hivi, na nataka niwaambie wale watu wa kuzimia, shida yetu si ujinga tena. Nataka niwaulize wangwana wa Kanairo, Kanairo bado kuna mtu mjinga? Kuna wajinga Nairobi? Kuna wajinga Kenya? Nataka niwaambie watu wa kuzimia, mzee wa kitendawili, tafadhali, ujinga sio shida ya Kenya tena. Wakenya wengi wamesoma, wako na diploma vijana milioni 5, wako na certificate na degree. Shida ya hawa vijana sio ujinga, shida ya hawa vijana ni ajira na biashara. Ama namna gani, watu wa Kanairo? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, ati wanatuambia ati shida ya Kenya ati ni umaskini. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, shida ya Kenya sio umaskini tena. Shida ya Kenya ni kwamba tuko na model ya uchumi inaitwa trickle down, inatengeneza matajiri wachache na watu mahasla wengi. Tunawaambia suluhisho iko Kenya Kwanza, suluhisho iko katika bottom up, ile ambayo itafanya Wakenya milioni karibu 20 wanaopata shilingi 100, 200, ili tuweze kuwainua na tuweze kuwapanga na pesa ya serikali, ili kila mwananchi aweze kupanda ngazi ya uchumi katika ile mpango ya bottom up. Ndio tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mama mboga, kwa biashara ya mtu wa bodaboda, kwa biashara ya mtu wa kiosk, kwa biashara ya mtu wa saloon, kwa sababu tunataka tuwainue kila Mkenya kutoka bottom twende up. Bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up.